Bwana, nirekodie hiyo.
Na record inaendelea.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, jiona kutoka Mfangano. Mimi nataka kusema hivi. Ukweli viongozi wetu kutoka Nyanza hawafanyi kazi kwa sababu tukiangalia mimi nimeona tu kiongozi mmoja tu mwenye ametolewa kwa mjalimu anafanya kazi.
Kidero.
Ni mmoja tu. Na Anyang' Nyong'o peke yake. Hao wengine ni burukenge.
Yes.
Mimi niko na MCA mwingine huko kwetu anaitwa Tom Raila. Jamaa alichaguliwa huko Mfangano, venye alichaguliwa, venye alipatiwa tu kura, yeye akapanda water bus, akachukua gari, akaenda kuishi, ametafuta bibi mwingine huko Malaya, huko mahali inaitwa nini? Huko side za Homa Bay huko kuenda Rongo.
Ongeza Shakil Shakil.
Ameenda kuishi huko Rongo. Sasa yeye ameenda tu kukaa huko Rongo, huku Mfangano hakuna kitu inaendelea. Sasa mimi nataka nimwambie Tom Raila, sisi hatukuli chama na tukuli venye alipatiwa na ODM, yeye alienda. Alisema yeye alinunua. Sasa yeye analirudisha pesa yake. Mimi nataka nikuambie Tom Raila, 2027 hatukuje ukitambaa huko Mfangano. Hii kitu patiwi. Mimi ndio nimeamua, watu wa nyumbani wameamua, mimi ndio naenda kusimama 2027. Na mimi ndio niko kwa kinyang'anyiro.
Kijana.
Mimi ndio naenda kuwa MCA wa Mfangano.
Lweto, lweto, lweto.
Na mimi nataka niwaambie for free, nimetangaza.
Lwedo.
Sasa Tom Raila, nilikuambia juzi.
Kijana anguka nayo.
Mimi kabla sijatangazwa, wewe utakuwa umeenda kufichwa huko kwa baharini huko.
Yawa.
Nikishatangazwa ndo unarudishwa. Alafu Millie Odhiambo kazi yake ni vizungu mingi na kwenda kudanza jawa. Hakuna kitu anafanya na kizungu mingi.
Yawa.
Millie Odhiambo nataka nikuambie ni MP wangu. Sisi hatukuli kizungu, sisi hatukuli ajawa, tunakula maendeleo.
Shakil Shakil.
Unapata Millie Odhiambo mzazi akimpigia simu ashiki, yeye anataka tu kuangalia namba ya Prince Indah ama ya Odongo Swag.
Ndogo swag.
Akimpigia ndiye aenda dance, lakini maendeleo hakuna. Mimi nataka niwaambie hii chama yenye inaitwa ODM ndio imetuletea viongozi wenye wafanyi kazi. Wao kazi yao ni vizungu mingi na hakuna. Mimi nataka niambie viongozi wa ODM, fanyeni kazi. Unapata wao Wakikuyu kwao, unapata wakikuwa maendeleo iko kwao kutushinda. Hata ukiangalia MCA, MP, bwana mimi sikuli kwa babu.
Babu anafanya kazi. Babu anafanya
Tulia
Wewe kama
kazi.
bro, bwana hapa kuna kipindi tulia.
unakula kwa babu ni yako. Hiyo wewe kama unataka kusupport babu kuja msupport.
Hakuna kipindi hapa.
Babu
Wewe utaombea.
Tulia.
amesema ODM.
Hiyo ni yako, babu ni wako. Mimi si mtu wa babu.
Amesema ODM.
Mimi ni mtu wa dunia. Mimi ni mtu wa Kenya.
Ai, wewe usitaje babu hivyo.
Naona mmetaja babu.
Haya, ongea.
Bwana umetumwa.
Ongea hapo.
Bro, hautatuletea kichwa.
Bwana, hiyo kitu unaona unaleta hiyo.
Aya, huo bwana.
Bwana ngoma tini.
Mimi si huo bwana.
Bwana ngoma tini. Bwana mimi support
Support bwana.
Bwana mimi usiniletee hiyo bangi yako hapa.
Hawa watu wa Raila hawa.
Mimi nataka nikuambie. Nataka niambie watu. Tumeangalia MCA wenye amefanya kazi. Unapata Orient wamefanya kazi, lakini Wajaluo wetu hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaambie, kuna mwingine ako hapa aliletwa sijui na Jubilee Mwenje. Umoja inakaa kama korokocho. Umoja imechafuka. Ati yeye kazi yake anasema alichaguliwa na nini? Ati na Azimio. Bwana sisi hatukule Azimio. Fanyeni wa Kenya kazi. Hakuna haja nyinyi mchaguliwe, nyinyi mnikutetea chama bali mfanyie wananchi kazi. Chama iko wachagua, wananchi ndio waliwachagua. Mwingine ako hapa anaitwa sijui Wairobi. Wairobi alitolewa kama anatoa takataka Wairobi. Wairobi hakuna kitu anafanyia wana Molem. Molem inakaa sewage kila mahali. Molem ward inakaa kama nini? Kama korokocho. Ati yeye kazi yake anaenda kukaa kwa pool nyingine kwa hapa pale baa nyingine inaitwanga Ben Rose. Hapo ndio anapiga pool akiangalia matako ya wanawake.
Yawa.
Mimi nataka nikuambie Wairobi, unaona hiyo kazi yenye ulitolea kwa takataka, hapo ndio utarudi tena ufanye. Tafadhali ule jamaa alikuwa kitambo na alikuwa anaitwa Benson, arudi afanyiwe na Molem kazi. Kwa sababu hakuna kiongozi huo unachaguliwa ati yeye anapatikana kwa baa kucheza pool.
Kabisa.
Pool iko kuchagua, wana Molem ndio alikuchagua. Mimi nataka nikuambie Wairobi, nani ndiye alituletea huyu jamaa? Theuri ndiye alituletea huyu jamaa mwenye anaitwa nani Wairobi. Yeye alipatiwa kura, amekataa kulinda kura yake. Na this time wana Molem amesema unaenda nyumbani mapema. Na mimi nataka niwaambie viongozi popote mko, mfanyie wananchi kazi.
Yes.
Si kazi yenyu mnakuja na PR. Mkuwa kama wakina Sudi, wakina Sudi wajui kusoma lakini wanafanya kazi. Nyinyi mimi napata Luo kazi yenye wanafanya ni vizungu. Ingekuwa vizungu inawekwa kwa meza watu wanakula, watu wote tungekuwa na kazi.
Ingekuwa vizungu inaweza lipa school fees, kila mtu angekuwa anaenda shule, lakini wewe unaongea kizungu na area yako hata mtoto hawezi pata basari. Babu wenye wanasifu babu basari naye anapatiana, tujakataa basari anapatiana, lakini tuulize barabara hapa iko sawa? Barabara hapa iko sawa? Barabara ameleta tinga ni kufagia. Tusemeni ukweli. Ikifika mahali tunaambia waheshimiwa tuwaambie ukweli. Ni viraka zinawekwa na alituambia hapa juzi anaenda kutengeneza barabara. Babu, hata wewe amuka, wachana na mambo ya kutengeneza viraka, tengeneza barabara. Wewe wao watu walikuchagua na 2027 inakuja. Waheshimiwa, mtakimbia. Mimi niliwaambia mapema 2027 tutaangalia mtu anasimama na chama gani. Hata usimame na chama ya malaya, usimame na chama ya mende, tutakuchagua.
Hata mimi nakuja.
Kitu tutaangalia manifesto yako na kitu umefanyia wananchi. Lakini kama kazi yake ilikuwa unaenda kwa TikTok unaangalia wanawake, utaenda wanawake wa TikTok wakupigie kura. Kama kazi yako ilikuwa unaenda unakaa kwa bar, unaenda kudansi Mugithi, utaenda Mugithi kupigie kura.
Eyawa.
Kama kazi yako ilikuwa kama nani ule mwingine anaitwa ule Orengo, ati kazi yako wewe ati wewe unaenda kudansi Prince Indah.
Eyawa.
Prince Indah na Ogina Koko na mafans wa Prince Indah watakupigia kura.
Eyawa.
Raundi sisi bwana, tusemeni ukweli. Senator wa Siaya kazi yake ati yeye ni head boy, sijui anaitwa ni head boy, sijui ni youth leader. Hakuna kitu anafanya.
Siaya ni forest.
Bwana Siaya hata huwezi ona mzungu akitembea. Ndio kutana na mzungu ni balaa. Siaya hata roundabout hakuna.
Yes.
Mimi nataka niambie Gladys Wanga. Gladys Wanga ndiye amechaguliwa, anafanya kazi. Ukienda Homa Bay inakaa town. Ukiangalia Homa Bay uangalie nini inaitwa aje Siaya. Siaya inakaa boma ya mtu mwenye alikufa miaka 20.
Eyawa.
Ukiangalia Homa Bay ta inang'aa. Stadium ile kitu kadogo kale pia. Wewe uangalie stadium ya Siaya, niangalie stadium ya Homa Bay. Uangalie tofauti. Which means kuna pesa Orengo amefinya, no pesa ameenda kudansi nayo nani Prince Indah, lakini mama amefanya kazi, tusemeni tu kweli. Ukienda hapo kwa kina Mjukuu inaitwa aje? Kwa kina Mjukuu ni wapi?
Migori.
Ule na Migori sasa ndio hakuna.
Eyawa.
Migori hakuna. Bwana nawaambia Wajaluo tuamkeni. Tuache kuletea hawa watu wanatuchezea PR. Hakuna kitu wanatufanyia. Vizungu mingi.
Yeah.
Mjaluo anaongea kizungu hata unashinda hili.
Najui Kiswahili.
Hii alisoma wapi? Na kazi hakuna. Bwana, mimi nikimalizia nataka niambie hawa viongozi wa Jaluo 2027 kila mtu aenda kule kwa mlango ya mamake.
Eyawa.
Mama yako akupigia kura na baba yako, lakini sisi hatutawapigia kura.
Hawa Jaluo hawa. Yes.
Raundi hii tutakaa kwa mlango.
Bas, makofi kama mimi kama.
Asanteni.